Mimi Mboni Masimba, CEO wa kampuni Chocolate Princess Limited, waandaaji wa kipindi cha The Mboni Show na pia waandaaji wa event ambayo inaitwa Sauti ya Mwanamke. Sauti ya Mwanamke ni event ambayo tumeianza tangu 2016. Show yetu ya kwanza ilikuwa Mwanza, 2017 tukafanya Arusha, 2018 tukafanya Mbeya, 2019 sikuweza kufanya kwa sababu ya mambo yangu ya kifamilia. Kwa hiyo this 2020 tunafanya tena, tumerudi tena kwa kishindo, kwa nguvu sana. Tutakuwa Dodoma ambao ni siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 2020 pale Royal Village. Kwa hiyo niko mimi na timu ambayo mara nyingi nashirikiana nayo. Niko na mamangu Khadija Kopa kwa upande mzima wa burudani. Nimefanya naye Mbeya na safari hii tunaenda wote Dodoma. Niko na anti yangu Sheha Illusion wa Love Touch Manjano, ni one of the motivation speakers ambaye anapendwa na ni kioo cha jamii kwa sababu amefanya vitu vingi, na yeye pia amezunguka nadhani mikoa mingi ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta wasichana ambao waweze kujikimu wenyewe kwa swala zima la mambo ya urembo. Kwa hiyo nimefanya naye karibia mikoa miwili mitatu nadhani, na hii Dodoma tuko nao. Najua shughuli kama hii ya Sauti ya Mwanamke naifanyia Dodoma, umeona eh? Ni kosi, kuna gharama, lakini namshukuru Mungu niko na wadhamini wangu ambao ni wakubwa, wameweza kufanikisha kwa namna moja ama nyingine sisi Sauti ya Mwanamke tuweze kutoka Dar na kwenda Dodoma. Tuna motivation speakers tofauti tofauti. Nitakuwa na Share Illusion, nitakuwa na Pendo Kiando kutoka Mbeya, nitakuwa na Sela Jeremia, Mama Victor, nitakuwa na Salome Furniture ambaye yuko kule kule Dodoma, nitakuwa na Mwasu Mavere, huu ni driver wa bajaji lakini yuko kule kule Dodoma, na pia tutakuwa na Shilole, leo amepata udhuru kwa hiyo hatukuweza kuwa naye kwenye press, naye ni mmoja wa motivation speakers wetu. Kwenye upande wa entertainment, mama yetu Khadija Kopa tutakuwa naye. Na unajua wanawake tunapokutana bwana, tuna mambo yetu lazima tuongee, mambo ya kumtengea chai mume na nini. Kwa hiyo atakuwepo Bi Fatma, atakuwepo na Bi Chau.
Yetu ina lengo letu kubwa tunasema ni kuweza kufanikisha mipango au malengo ya watu. Kwa kizungu tuna msemo unasema bringing possibilities to life, kwamba kama mtu amewaza kuwaza chochote au amefikiria jambo ambalo anaona anaweza kulifanya, yetu kubwa ni kujaribu kumsaidia, kumwezesha kulifanya hilo. Sasa kwa swala la wanawake, hiyo ipo sana. Wako wengi ambao wana mawazo mazuri, lakini labda hawajapata nafasi au hawajapata mtu wa kuwainua na kuwasaidia. Sisi kama benki tuko hivyo, tunapenda kupata nafasi hizo, na ndio maana ukiangalia hata hapa tumependa kuchangia na kuwepo pamoja na Mboni na kampuni yake kwa ujumla na sponsors wengine kulichangia hili. Katika benki sisi wenyewe kuna program inaitwa He for She, ambayo kwa kifupi ni wale wakubwa ambao ni wanaume au wanawake, unakuwa kila mtu unakuwa unapewa group la wasichana au wanawake ambao wako nafasi za chini, kuweza kuwakuza na kuwafundisha kuweza kuwapandisha au kuweza kuwawezesha kuweza kufika nafasi za juu. Hiyo ni mojawapo ya program. Nyingine tuna manifesto ambao tunafanya kazi na UN kuweza kujua jinsi gani tunasaidia wanawake katika jamii zetu na katika benki. Ila sisi kama benki tunachangia vipi? Tuna bidhaa tofauti ambazo tukiweza kuzifikisha kwa wanawake, tukiweza kuwaelimisha, tutakuwa tumechangia ile lengo letu la bringing possibilities to life, lakini pia tutakuwa tumechangia nchi kuweza kukuza na kuwakomboa wanawake kutoka kwenye vikwamo vingi ambavyo wapo. Tuna bidhaa mbalimbali, mikopo, bidhaa za savings, kutunza fedha, tuna bidhaa, tunatoa ushauri, tuna ambao kwa jinsi gani mtu ana biashara gani anaweza kufanya nini, na tunaangalia maeneo tofauti kutokana na mtu lifestyle yake, kama mtu ana watoto, kama mtu anataka mtaji, kama mtu anaendeleza biashara, hata ambao hawajaanza biashara kabisa, lakini tunawapokea na kusikiliza mawazo yao, na kama tunaona yana tija na yanafaa, tunawawezesha sana sana katika kuweza kuwasaidia kiushauri Na pia katika mitaji. Kwa hiyo ndio moja ya sababu ambazo tumeona tuje kujiunga na Mboni na wenzetu katika kuweza kuchangia kuamua wanawake Tanzania na pia kuwaelimisha na kuweza kuwanyanyua na wenyewe kiuchumi, kifikra, pia kuweza kuwaweka katika nafasi nzuri zaidi kimaisha.
Kuwakusanisha wakina dada na wakina mama kwa ajili ya kuhamasishana. Sisi tunaamini kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Rais, anataka azalishe mabilionea wengi. Sasa sisi katika kampuni yetu tunaona wakina mama wengi wana struggle, wanafanya biashara mbalimbali. Kupitia Silent Ocean huwa tunarahisisha kuwasaidia na kuhakikisha kwamba wana prosper katika biashara. Kwa hiyo tumeguswa na tukio hili kwa munajimu kwamba moja ya kitu cha msingi kabisa tunataka tuone mabilionea pia kama alivyosema Mheshimiwa Rais, wakina mama wakiwepo katika mabilionea kwa kutumia mgongo wa kampuni yetu ya Silent Ocean, ambapo wengi wanafanya vizuri na wanaendelea vizuri kwa kutupa bidhaa zao, mitambo yao na vitu mbalimbali kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo ushirika wetu katika tukio hili ni katika tu kuongeza nguvu na kuhamasisha na kuwa sehemu ya hamasa kwa wanawake katika kuelekea kuwa mabilionea kama awamu hii ya tano inavyoelekeza. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Princess Chocolate kutupa hii nafasi, Sister Mboni, dada yangu Khadija na Sheila Illusion ni miongoni mwa mifano wa wapambanaji wa kina mama, ambapo nahisi wao wanataka kuzalisha watu wa aina yao kama wengi ili tuweze kufika mbali kama nchi. Sisi lengo letu kubwa ni hilo, kushirikiana na akina mama kuhakikisha kwamba uchumi wao unakuwa katika kukua through importing equipment, kuagiza vifaa, kufanya kila kitu kupitia kampuni yetu ya Silent Ocean. Tuko Dar es Salaam hapa, ofisi yetu ya uwakilishi Lumumba, lakini makao makuu yetu yuko nchini China. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ili tukio la linalofanyika Dodoma kule linapata paka partner kutoka nchi za nje kama Silent Ocean Limited ili kuweza kulifanya liwe tukio la msingi na hamasa kwa akina mama.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii na namshukuru sana mdogo wangu Mboni. Nimekuwa namuona tangu anakuwa na kuanzisha hii platform ya Sauti ya Mwanamke. Kwa kweli ni jukwaa zuri sana la kuwawezesha na amegusa maisha ya wanawake wengi nchini. Nimekuwa naye tangu anapoanza na kipindi chote tunazunguka naye mikoani katika kutoa inspiration kwa wanawake wenzangu. Nimeona jinsi gani kwenye peji yake na wengine physically wanakuja kutoa ushuhuda jinsi gani Sauti ya Mwanamke imewagusa. Kwa mwaka huu mjini Dodoma tuna theme ya nini ni mwanamke kujiamini. Kama mnavyojua, mimi nikiwa mjasiriamali, wanawake wengi hasa wafanyabiashara hata wanaume tumekata tamaa kutokana na corona, na mwaka huu umekuwa na mitikiso mingi sana kwenye biashara. Kwa hiyo wanawake wenzangu Dodoma, naomba mjitokeze, mje msikilize katika yale utakayopata pale, pengine moja itakusaidia katika kuanza mwaka vizuri na unaweza ukakabiliana na changamoto zote tunazopitia sisi wajasiriamali. Kwa hiyo naombeni tarehe 19 Jumamosi, ukumbi wa Royal Village, tarehe 19 Disemba tujumuike sote kuanzia saa 6 mchana. Shughuli itakuwa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 1.
Mpaka saa 1. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kuomba ruhusa mapema, njoo tufurahi. Tutakuwepo mama yetu Khadija Kopa na wazungumzaji wengine wengi. Kwa hiyo naamini kwa kuja kujumuika nasi utaumaliza mwaka vizuri na utaanza mwaka vizuri. Utapata vitu vizuri kwa kweli. Tubadilishane mawazo na tufurahi kwa pamoja.
Sina haja ya kusema maneno mengi kwa sababu mimi kule ni mshereheshaji, mburudishaji. Na unanijua mimi tena kwa wanawake wenzangu, sikwambii kina baba na waburudisha, sikwambii wanawake wenzangu. Maana yake sichagui, si kijana, si mzee, mimi wote na uwezo wa kuwaburudisha. Kwa hiyo lazima mnapokuwa na kitu mnazungumza na nini la kuburudisha muhimu. Sanaa ni kitu kimoja ambacho kinafanya watu kuweka akili zao vizuri, kusikiliza maneno yetu yapate kutuingia, maana sisi vile vile wasanii wengine tunapokwenda pale tunapata pia faida ya Tunapata faida ya kuweza kujiendeleza zaidi, maanake sasa hivi huwezi kutegemea kuimba tu. Kuna mambo mengine lazima usome na wewe kwa wenzio. Kwa hiyo mimi najulikana ni mburudishaji. Mimi mwanamke bwana, taipu yangu arke, girl professor na kingasti na dono adono. Kwa mimi pale kazi yangu ni hiyo.
Kudonoa donoa.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala.